Kubwa sasa hivi ni vifo vya watoto wachanga. Tatizo letu kubwa sana sasa hivi ni vifo vya kina mama kwa changamoto za uzazi. Lakini wanakufa kina mama, wanakufa watoto kwa sababu zinazoweza kuzuilika. Wanakufa kwa maradhi yanayoweza kutibika. Tunatambua jamani, serikali imefanya jitihada kubwa, lakini kazi iliyo mbele yetu bado ni kubwa, kwa sababu vifo vya kina mama na watoto wachanga bado ni vingi, hata kwa viwango vile vya kimataifa. Na tumebakisha miaka 9 tu. Kama nilivyosema jana, tunatakiwa kufikia vifo 70 katika vila uzazi salama 100,000. Lakini ukisoma ile SDG inazungumzia 0. Lakini wame qualify ile 0 kwamba tukiweza kufikia 70 ni kama vile ni 0 tu. Kwa sababu kwa vyovyote vile haiwezekani kabisa ni dunia nzima hii asitokee hata mama mmoja kufa kwa matatizo haya. Lakini hata tukifikia 70 ni sisi tuko tukiwa 400 kama nilivyosema 432 2015. Sasa kutoka 2015 kwenda kwenye 70 kazi ipo. Kazi pevu. Ndio maana inahitaji watu kama sisi hapa. Kila mmoja kwa upande wake, kichwani mwake aseme tunafanyaje? Kwanza mimi ninafanyaje? Mimi nurse midwife nafanyaje? Mimi daktari OBGYN nafanya nini? Mimi NGO nafanya nini? Tumewakosa wale watu wa simu za mkononi wale. Niliwaandikia lakini hata mmoja hakunijibu. Lakini nadhani kwa sababu tuliomba mchango. Lakini tunataka wangekuwepo hapa nao wangeweka vibanda vyao pale kuonyesha tu kwamba ukitumia simu ya mkononi inarahisisha, ongeza kutengeneza hata apps zile ambazo mama app inamuunganisha yeye na kliniki iliyokuwepo, kwamba akibonyeza tu hapo wanajua tu kwamba yuko wapi. App ambayo inamuunganisha yeye na yule community health worker pale, akishajua wanamchukua pale wanampeleka kwenye hospitali. App itakayomuunganisha na mahali ilipo ambulance, maana tumesikia jana ambulance 190. Mzee amesema hapa atatupatia ambulance 190. Nilikwenda wakati mmoja nilipokuwa rais nilitembelea Karagwe. Na natokea Karagwe hapa. Hawapo. Karagwe zile ambulance zote wamezipool mahali pamoja. Pale kwenye district hospital. Kwa hiyo ikipigwa simu ambulance inatoka pale inakwenda kumchukua inampeleka anakotakiwa. Sasa bado tunaweza kufanya hivyo. Mahali ambapo zikikweza ambulance ikipigwa simu kama wanapokwenda zima moto tu. Kutoka hapo anakwenda zake, anatoka ukipiga simu pale fire wanakwenda. Wakati mwingine wanakwenda hawana maji lakini zile ni bahati mbaya zile zinatokea. Katika ile dharura, jamani moto unaungua kwa wengine, basi anaingia kwenye gari amesahau kuchukua maji. Lakini ambulance ikipigwa simu, ambulance ikitoka inakwenda. Ikienda kule inamleta mgonjwa hospitali, anakuja kuangaliwa. Kwa sababu ndio maana mchanganyiko wa sisi hapa tumekusanyika hapa ili kwa pamoja kila mmoja kwenye eneo lake anakofanyia kazi. Kuna ambacho anachokifanya yeye, anachokijua yeye, kwamba changamoto kwa kweli kwa mbali ninapofanya kazi mimi, daktari tulitembelea wa OBGYN, Tulipita pale kwako hivi. Sasa akisema daktari Ngarina, Dr. Ngarina akisimama naye Aseme mimi katika kazi yangu ile OBGYN, matatizo tunayoona sisi ni hiki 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 hiki, kikifanyika hiki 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 hiki, na sisi kama OBGYN madaktari sisi tutafanya hiki hiki hiki. Yaani sio mkutano hapa kaja kulalamika. Wow. Hapa sio mkutano wa kunyonyesha kidole. Hapa ni mkutano wa kusema tatizo ni hili, na mimi kwa upande wangu nakusudia kufanya haya. Maana unajua ni rahisi kusema unajua sisi tatizo letu hatuna hiki hatuna hiki. Fine. Sema hizo ndio gaps. Lakini kwenye hizo gaps wewe una ndio uko pale umekabiliwa na mgonjwa amejifungua mama, damu zinatoka, unafanya nini? Ili mkishia maarifa hapa majawabu yanapatikana. Samahani ama nataka kupiga story kidogo.